Ndio.
Mungu alichofanya kwangu leo nimefurahi sana. Nasema kwa Mungu
Inawezekana.
Kwa Mungu inawezekana. Asanteni sana. Mimi ninaitwa Shaibu Rashidi Gwaja. Kwa kweli nina furaha sana iliyopitiliza.
Ndio.
Kwa sababu nilipata na tatizo. Niliweza kutumikia kifungo cha miaka 30.
Ndio.
Gerezani, lakini sikukimaliza. Kwa nini sikukimaliza? Kutokana na maombi ya nuru ya Yesu. Napenda kuwahakikishia waamini wa kanisa hili. Kwa kweli nililala siku moja. Niliota ndoto usiku nikiwa gerezani.
Ndio.
Ya kwamba kesho wewe utatoka ndani ya lango hili. Kwa kweli ilipofika kesho sikuamini. Nikaitwa na viongozi wa pale na kuniambia kwamba kuanzia sasa umeachiwa huru. Unarejea kwenu ukaungane na familia yako.
Pigia Bwana Yesu.
Kwa hiyo nilipotoka nilienda kwa dada yangu pale anaitwa Mchungaji Esther.
Punga mikono akone dada, maana alitupa kazi ya kufunga siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio alitupa kazi tukajikuta tumefunga siku 30 atoke. Na Bwana akamtoa. Ndio.
Kiukweli nilishangaa sana. Nilipofika kanisani kwa maombi ni kule Kichangani.
Kichangani. Tulikuwa Kichangani, so tulikuwa Kichangani enzi hizo, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Nikaonyeshwa kina dada watatu kwamba sijawafahamu kwa sasa hivi. Walikuwa wao wanakesha. Yaani waliamua kukesha kwa ajili yangu. Nasema Mungu asante, awajalie moyo huo na wafungue zaidi.
Amen.
Awaombee na wengine zaidi. Kwa kweli jamani, kufunga na kuomba ni jambo la msingi sana. Na hata mimi nilipokuwa kwenye mazingira hayo, kwa imani yangu nilifunga na niliomba. Na ni kweli kama ukufanya kosa, sema hakika Mungu anajibu.
Hakika Mungu anajibu.
Sema hakika Mungu Na kwa Mungu Basi wapi inapowezekana?
anajibu. inawezekana. Nuru ya Yesu.
Kwa nuru ya Yesu.
Makofi kwa Bwana.
Hapo tunasema asante.